Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize baada ya ugomvi ambao ulitokea kati yake yeye na MWAKINYO. Kama tunavyofahamu ni kwamba Harmonize bwana na MWAKINYO walikutana face to face, wakakiwasha maneno mabaya wakarushiana, lakini walikutana gym na ilikuwa ni kama bahati mbaya hivi, nadhani hawakutegemea. Harmonize alikuwa anaingia zake gym nini, akakutana na MWAKINYO, naye pia alikuwa kwenye ring kwa ajili ya boxing sparring na nini, basi hapo ndipo walipokutana. Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba kulikuwa kuna mabodyguard, mabouncer wa Harmonize walikuwepo pale wakina Mudi Mnyama, na MWAKINYO pia alikuwa na timu yake. Kwa hiyo wale ndio walitumika kwa ajili ya kuzuia huu ugomvi usiescalate kihivyo, lakini inavyoonekana ni kama vile wajamaa bwana kama wamemaindiana, kutokana na kwamba unakumbuka kwamba walianza ugomvi huu muda kidogo tokea Harmonize alivyosema kwamba anataka kuingia kwenye upande wa ngumi, kutokana na kwamba katika upande wa music bwana ushindani umepungua kutokana na wasanii wote wakubwa hapa Bongo wameamua kuingia kwenye upande wa media. Kwa hiyo Harmonize akasema kwamba yeye sasa anataka aingie kwenye ngumi kuwachangamsha, na alikuwa anataka kupigana na moja kati ya watu ambao ni champions hapa Tanzania kama vile akina Twaha Kiduku au MWAKINYO, na MWAKINYO akawa ameaccept hilo na akasema kabisa kwamba atakachomfanya nadhani huu mchezo wa boxing hapa Tanzania utafungiwa kabisa kama ulivyofungiwa kule Zanzibar. Lakini hakuishia hapo MWAKINYO, kama tunavyomjua, unajua bwana MWAKINYO ni mtu ambaye ana maneno sana. Sasa MWAKINYO akasema kwamba ameshauriwa na mpenzi wake, yani huyo mpenzi wa Harmonize, yani Posh Queen ndiye aliyemshauri Harmonize kuingia kwenye ngumi, na mpenzi mwenyewe akamchamba mpaka Posh, yani MWAKINYO akamchamba Posh kusema kwamba ana shepu kama mfuko wa gitaa. Kwa hiyo ilikuwa sasa hii issue imetoka kwenye entertainment ikawa personal, yani ikawa kweli imemkera Harmonize, na Posh pia alikerwa na hayo maneno ya MWAKINYO. Kwa hiyo walivyokutana gym ndo hivyo wakarushiana maneno, wakataka kushikana kweli wapigane ngumi na nini, lakini at the end of the day hii issue ilikuwa equalized chapu na mambo mengine yakaendelea. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana siku ya jana usiku na leo. Sasa Harmonize ameweka ujumbe kwenda kwa MWAKINYO leo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story muda mfupi tu uliopita, na ujumbe wa Harmonize bwana ameandika kwamba nitangulize neno sorry. Umeona? Huyo ni Konde ameandika hivyo, yani kwamba kabisa ameomba radhi kwa yeyote aliyekutana na video ya mzozano na Hasani wa Tanga. Binafsi, Hasani huyu ni Hasani MWAKINYO by the way. Binafsi huyu Harmonize akaendelea kuandika hivyo kwamba binafsi sikuwahi fikiria kwamba yuko serious. Binafsi sikuwahi fikiria kwamba yuko serious. Nilikuwa namchukulia kama mtu wa maneno tu mtandaoni. Ila kwa bahati mbaya sana jana wakati naingia gym kanitolea maneno ya dharau na matusi, kahusisha mpaka mzazi. Nilishindwa kujizuia. Kama mwanadamu pengine ningeweza kutumia busara zaidi, ila hasira zilipelekea utata huo. Itoshe kusema ipo haja ya kulinda heshima yangu. Ameandika hivyo sasa kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo kwamba Harmonize ameandika kwamba itoshe kusema kwamba ipo haja ya kulinda heshima yangu, sambamba na kumwambia asikariri watu. MWAKINYO, let's make it official, twende raundi 6 mtu mbili ili tuheshimiane. Naona bwana. So hayo ndo maneno ya Harmonize. Umeona? Hayo ndo maneno ya Harmonize. Amesema kwamba wanataka waweke heshima, waende raundi 6 tu ili waweze kuheshimiana. Kwa hiyo it's official, huu mpambano naona upo. Kwa sababu MWAKINYO sidhani kama anaweza ku back down. Yani kwamba Harmonize anataka kupigana naye alafu MWAKINYO aseme kwamba siwezi au nini au namna gani vipi, ni ngumu. Kwa sababu itakuwa ni dharau kwa MWAKINYO kwamba anamuogopa Konde, mtu ambaye hana experience kwenye mchezo wa boxing. Na tayari heshima ya MWAKINYO ilishashuka tokea alipopigwaga Ulaya. Alipopigwa Ulaya bwana MWAKINYO akasema kwamba viatu vimembana pale kidogo, watu wakaanza kumkataa. Lakini sasa this time around tena akisema kwamba hawezi kupigana na Harmonize, watu watamdharau kabisa. Kwa hiyo obviously MWAKINYO hawezi ku back down, lazima atataka kuonyesha Anachoweza kumuonyesha kijana huyu wa Kimakonde, Konde Boy Harmonize. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo wadau sasa hivi wanasubiri kuona kwamba kutakuwa na mpambano kati ya MWAKINYO na Harmonize, lakini Harmonize amekasirishwa na maneno ya MWAKINYO. Tunajua kabisa kwamba MWAKINYO ni moja kati ya wadau wa boxing ambao wana maneno sana. Ukiachana na Mandonga basi MWAKINYO pia anafuata, kwa sababu MWAKINYO ana maneno fulani hivi ya kukera, kiasi kwamba Harmonize mwenyewe amezungumza hilo, maana yeye alikuwa anadhania kwamba ni utani tu wa mitandaoni, lakini kwa jinsi ambavyo alivyoona MWAKINYO Mix anamtukana akaona kabisa kwamba kumbe yuko serious, na Harmonize sasa amelichukulia hili swala kwamba ni serious, kwa hiyo anataka iwe official, wazichape round 6 kama boxing match. So hiki ndo kitu ambacho alichokuwa anakitaka Harmonize from the start anyway. Kwa hiyo ndo hivyo mambo yanavyokwenda kuwa. Sasa hapa kuna comment hapa za wadau. Lakini pia vile vile ikumbukwe tu kwamba Harmonize amekuwa ni mwepesi siku hizi kuomba msamaha kwa popote pale ambapo anapoona kabisa kwamba amewakwaza wadau bwana. Kwa hiyo Harmonize amekuwa ni wa haraka sana kuomba msamaha. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba aliomba kwanza msamaha kwa maneno ambayo kidogo kuna maneno machafu of course yalisikika, matusi yani nazungumza. Kwa hiyo Harmonize ameomba radhi kwa hilo, lakini issue ya mechi ya ngumi iko pale pale. Sasa hapa kuna comment hapa, kuna mtu amesema bwana Harmonize aomba msamaha kutokana na tukio la jana wakati wakiwa gym. Alafu hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema na Hamo ana shida mjue. We kazi yako ni mziki, ukapigane na mwenye kazi ya ngumi kweli? Kuna mtu hapa anaitwa Nono Platinum amesema hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Pasco anasema kwamba bwana acha ujinga wewe Harmonize, sisi ni mashabiki zako wa mziki tu na sio wa ngumi. Wewe ni mtu mkubwa mwenye profile kubwa, acha ujinga wewe kuku. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema naona sasa wewe unaelekea kwengine, unatafuta kiki za kuongelewa kama kichaa. Kuna mtu amesema bwana kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment akasema kwamba hizi ni kiki tu, hawezi kupigana hawa. Kwa mtu amesema bwana naweka okay, amesema kwamba kwa hiyo umewaomba radhi mashabiki zako, sio champion wetu. Ngumi nazijua zina mazoezi magumu sana. Sikumbuki mara ya mwisho lini nilipokimbia mazoezi ya Big Right pale Mwananyamala, ila hukuona bondia atapenda dharau hata kidogo. Kutokana na mazoezi yake ni magumu sana. Naamini kwamba Hassani akumind kabisa zaidi ya unavyofikiria. Jichanganye, omba pambano, utanikumbuka niko pale. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba bwana boxing bwana mazoezi yake ni magumu, sio kama mazoezi labda ya gym kwamba unapiga unabeba chuma round 3 4 alafu unaondoka. Hapana, boxing mazoezi ni tofauti kabisa na hayo. Hawa watu bwana wanakimbia, wanaruka kamba, umeona bwana wanafanya sparring na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Boxing bwana ni vitu vingine kabisa tofauti na mazoezi haya ya kubeba vyuma. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hayo ndiyo maneno ambayo ameyazungumza Harmonize na jinsi ambavyo watu walivyopokea hili swala. Je, ukiwa kama mdau una kipi cha kusema? Unahisi kwamba MWAKINYO akipigana na Harmonize kweli kutakuwa kuna jambo hapa? Nani atapigwa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.